Unajua mtu anatuuliza ati hatuna agenda. Agenda yetu tu ni moja, Ruto must go. Hatuna ingine. Yeye akiingia alikuwa anaongelea mambo ya tajiri na masikini. Si ilikuwa agenda yake. Hata sisi hatuna agenda, yetu ni moja tu. Huyo ndio mtu wa kwanza. Na sisi msimamo yetu ni kuleta tu Natembeya, ndiye atamsafisha tu mwisho mmoja tu. Unajua, nashukuru vile mwenzangu ameongea hapa. Ukiangalia ameongelea hii chama ya ODM. Ati ndio wanapiganga kura tiki naenda hivi. Si ndio ule msichana mko naye ama kuna mwingine? So nafikiria pande nyingine ametusaidia kutuondokea aende ile site nyingine. Juu mimi najua kuna ndugu zetu wanajuanga kumobilize ground lakini hawajui kupiga kura. So watachezea huyu rais wetu, afikiria wataenda kuvote, hawatavote. So ukiangalia mambo ya kama huyu gavana wetu wa Nairobi, hakuna kazi huyu mtu anafanya. Kazi huyu mtu anafanya ni moja tu. Ukienda town ya asubuhi, kanjo ni wengi kushinda watu kutembea town. Hiyo ndio kazi naona huyu gavana amefanya, hakuna kazi ingine. Sababu hatujui aliandika watu wengi kusanya pesa kumpelekea, hatuelewi ni kani, kwa sababu ukiingia town ya asubuhi kanjo ni wengi, kila kona ni kanjo. Hao watu wanalipwa ni pesa gani? Si ni pesa yetu? Alafu ukitembea mabarabara ni mbaya, hakuna kazi huyu mtu amefanya. Ati sisi tuamke mapema kumpigia kura. Mimi ukiniuliza kivyangu, agenda tu ni moja: Sakaja nyumbani, Ruto nyumbani. Kama kuna mtu akikaa inafaa ajue saa hii masiku yake imeisha, akule hii ya mwisho. Juu unajua huyu msichana mnaongelea, huyu msichana amesaidia watu wengi, na tunashukuru yeye ndiye anatusaidia Ruto aende nyumbani, si kitu ingine. Ukiangalia kama huyu MCA wetu hapa Mountain, yeye ni kuita watu wakule samaki kwake, apige picha, apost. Alafu aite wamama wetu Waluhya aenda wapee unga ile karibu ina expire supermarket. Wakienda wanapewa hiyo unga, hata wakitoka huko wanaimba Morris. Na unapewa unga imebakisha siku 2 ku expire. Ati unaenda kupewa hiyo unga uende upikie Morris kura. Sisi saa hii ile jenzi mnasema ati watapiga kura, au ndio watapiga kura mingi zaidi. Hata kama waliweka ati kuchukua kura unaenda mbali, kura wako nayo. So sisi msimamo wetu tu ni moja, hatuna mambo mingi. Sisi ajenda tu ni moja. Sijui hii mambo ya tuta, sijui tutaionea wapi, sijui itakuwa kwa Viusasa ama kuna zingine wataogopa kutembea nasa, hatujui. Lakini sisi hatuna mambo mingi. So watu wachukue kura, kura yako ndio itakusaidia. Kwa sababu ukipiga kura juu mtu amekupea 200, utarudi tu hapa kulia. Mtu anakupea 200 bob, utakuja kuumia kwa 5 years juu ya 200. So mimi nashukuru watu mshike kura, watu waamke upike kura, na sisi usikuwe na agenda mbili, kwa tuna msimamo, agenda tu ni moja. Huyu msichana wetu alioleka, wamesema asai na raundi ataenda kuzaa. Juu ile kuzaa atazaa, ni Ruto kwenda nyumbani. Tuna kitu kingine. Kwa sababu ukiangalia kama huko kwetu Western walienda wakalonji mambo ya stima, wakaweka transformer. Wakati alitoka hiyo lori ilirudi ikabeba hiyo stima ikaenda nayo, hiyo transformer wakaenda nayo. Alafu wanatanganya watu ati kila nyumba iko na stima. Mimi mahali natoka hakuna stima. Na sisi huko kwetu tuko na mwingine anaitwa Papa wa Roma. Sijawahi ona Papa wa Roma akiwa na bibi wawili. Huyo ndio Papa wa Roma wa kwanza. Dakika moja tu. Wakati tulisema tunataka kusulubisha Yesu, Papa wa Roma alijificha. So sisi tumekuwa na yatima, tumelelewa na Papa wa Kambo Raila, tumehangaika, sasa hivi tumepata mkombozi. Mkombozi wetu sasa hivi Natembeya. Sasa hivi ukitembea Western, Natembeya ashachukua Western. So sasa hata watu wengine wakitembea wanajua Natembeya ametembea na Western kila mahali. So Papa wa Roma tuko na mwingine huyu anakuanga tu ni manager huyu Mudavadi. Huyu si mwanasiasa. So sisi tuko tuna msimamo. Agenda tu ni moja, Ruto must go.
Sawa. Let